Mara baada ya mapumziko mafupi, basi unaweza pia ukatutafuta kupitia namba zetu 0624066173. Tunafanya kazi mbalimbali ikiwemo kama hiyo uliweza kuisikia hapo, tunashuti video kwa gharama nafuu sana, tunatengeneza comedy show, tunashuti nyimbo za muziki, tunafanya mambo mengi sana. Vile vile tunatengeneza mabango ya biashara yenye ukubwa na viwango tofauti. Ni Wana Kinana Video Production, tunapatikana Kilala Image. Niambie, ni sasa niko na kijana ambaye yeye unavyomuona yupo na muonekano wa asili. Umbile la kiasili kabisa. Nikisema hivyo najua umefahamu. Bwana unaitwa nani?
Naitwa Amnon Agustino Kigomba.
Amnon Agustino Kigomba. Jina lako la usanii kwa mwaka 2025, ikiwa wewe ndio mtu wa kwanza kabisa kuonekana katika macho ya mtazamaji anatazama hivi sasa, atarajie nini hasa? Jina la kisanii utakutumia jina gani?
Jina langu la kisanii kiukweli wapende kuniita Daga. Daga ndio jina langu ambalo napenda sana kulitumia katika mambo yangu ya kushuti video ambazo unaweza kunitazama 2025.
Anaitwa Daga au Daga? Daga. Okay, ni Daga, Daga, vyovyote utakavyoita inategemea na lafudhi ya huko kwenu. Ila mimi napenda nimwite Daga. Hata sura yake inaonekana kidagadaga hivi.
Ya, ni Daga.
Umeona? Eh bwana, unataka utuambie itakapofika 2025, ikiwa leo ni siku 4 tu zimesalia, mambo ambayo umeandaa wewe kumburudisha huyu mtazamaji ni mambo yapi?
Mimi nataka nimwambie kiukweli mtazamaji anaweza kunishabikia ajiandae kupata vyombo vya motomoto, na nimejipanga ipasavyo na nitamfurahisha kiukweli. Watavipenda vitu vyetu na watavienjoy kiukweli.
Mnafikiri mtakiwasilisha hicho chombo chenu cha kuwasilisha mambo yenu kinaitwaje, na watu ili wawapate kwa urahisi watafute kupitia chombo gani?
Chombo ile group linaitwa Kioo Art Gaing. Hapo unaweza kutupata, vitu vyetu vyote vinapatikana sehemu hiyo.
Online?
Yeah.
Nini ile Twitter? Au nini?
Instagram.
Instagram? YouTube? TikTok. Niambie. Nazungumza la mwisho. Bwana, ngoja nikae vizuri kwanza hapa. Umesema kitu cha kwanza kabisa ambacho mmekiandaa kukitoa kitakuwa ni kitu gani? Au ili tuache kwanza kama fumbo ili utamu baadaye ukikaa safi waone kwamba namna gani vipi mlikuwa mmejipanga. Ukiwaambia sasa unaweza kategua mtego. Bwana, jamaa huyu nimeona asizungumze hicho ambacho tayari wamejipanga kwa ajili ya kukiandaa. Kitu cha kwanza kabisa tunataka tuzungumze na yule kule mwisho, alafu baadaye tutaona mambo ambayo wameandaa. Kwa ufupi tu kabla sijahama, nataka utupe freestyle moja wapo.
Freestyle
Freestyle moja wapo nini? Yaani kama msanii chipukizi.
Style kimavazi au kimuonekano?
Kimzungumzo, mazungumzo, mavazi, si unajua.
Mazungumzo. Mazungumzo kiukweli utafurahi. Nimesema sitaki, nimeachana nayo. Sitaki, nimekataa. Mwisho na mimi, sawa? Achana na huyo, nenda zako tu.
Sawa. Hayo ni baadhi tu ya yale ambayo atakuwa amekuandalia, lakini kimuonekano huyu jamaa anatisha. Ndio maana amekuja hapa na mimi nikakubali kwamba niwapokea kwa mikono miwili kwa sababu anatisha. Akivaa huyu jamaa unacheka kabla hujasikia alichokizungumza. Yaani yule muonekano wake tu wa kuingia eneo la tukio unacheka kabla hajaanza kuzungumza. Moja kwa moja tunamsogelea wa pili, wa tatu, wa nne. Na yeye tumuulize jina lake anaitwa nani? Bana, samahani, unaitwa nani?
Bwana, naitwa Isaac Maginga, lakini kwenye swala la uigizaji unaweza ukaniita Kibigi. Na pia nimechagua jina hilo kwa sababu kuna baadhi ya wasanii ambao nawakubali sana akiwemo Mwakatobe.
Mwakatobe. Isaac Maginga, hujakuwa comfortable sana. Nimeona kama umetulia hivi eh? Yaani umekaa hivi yani hivi. Hebu relax basi.
Usifurahi.
Namna hiyo. Anasema Mwakatobe. Mwakatobe, si ndio?
Ndio.
Hebu nipe freestyle ya Mwakatobe kabla sijakuuliza swali lingine.
Niambie mshangazi wangu. Hicho ni kionjo moja wapo ambacho alikuwa anakitumia Mwakatobe katika ile movie ya Snake Boy season 2.
Movie ya Snake Boy season 2. Mwakatobe, shout out sana kwako Mwakatobe. Umezaa kijana huku. Ingawa hana mama. Okay. Ni nini hasa ambacho wewe unaweza kumwambia mdau ambaye anakutazama kwamba akupate wapi na lini mko tayari kuanzisha hicho ambacho mkiandaa?
Sisi kama sisi tumejiandaa vizuri sana na tuna mambo mengi mengi sana.
Kwa hiyo watazamaji wa Kiatu TV na sehemu zozote ambazo kazi zetu zitatangazwa, mjiandae kupokea hiyo kazi kwa mikono yote, na tumejiandaa kikamilifu sana, msiwe na wasiwasi. Na pia kwa urahisi au kwa mtu binafsi unaweza kutupata kupitia mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, YouTube kwa jina la Kioo Art Gang.
Hebu niambie, nyinyi katika kundi hili mpo wangapi? Maanake tumeona hapa 1, 2, 3, mpo wangapi? Yaani ambao mmeasisi mmeanzisha hii.
Kwa sisi tulioanzisha kama mnavyotuona hapa tupo wanne, lakini pia bado tunahitaji vijana wengi ambao wana uwezo wa kuigiza. Kwa hiyo hata hapo mtazamaji unaoniangalia, kama unaona una kipaji cha kuigiza, basi unaweza ukajumuika nasi. Namba za simu kama alivyokutajia hapa, unaweza kutupata kwa kupitia director wetu ambaye anaweza akakupa mawasiliano zaidi na mambo mengi ambayo unaweza ukamuuliza pia utajibiwa.
Nitahitaji kila mmoja ataje namba yake ya simu kwa sababu wapo watu wengi sana wana story. Wana story zipo nyingi. Unajua kuna mwandishi wa story, halafu kuna muigizaji, halafu kuna mtunzi. Yaani yule mtunzi halafu kuna anayeandika. Yaani kuna mtu anatunga, kuandika hajui, halafu kuna mwandishi, halafu kuna yule sasa anaye present anakionyesha kile kilichoandikwa. Sasa namba zenu ni muhimu sana ili watu wanapozisikia waseme tuna jambo letu hili na hili na hili, mtatufanyiaje ili tuwape hii story? Kwa sababu kuna watu wanauza sasa hivi. Unajua hata kuandika nako ni kipaji. Unaweza kuwauzia mabwana story zako, waka present na jina lako likaandikwa pale, alitunga story ni mtu fulani. Maisha ndio yanavyokwenda. Tunaanza na huyu atuambie namba yake ya simu.
Bwana, unaweza ukanipata kwa namba za simu 078908 33 30.
Rudia.
Unaweza ukanipata kwa namba za simu za 078908 33 30.
Sawa.
Kwa mawasiliano unaweza kunipata kwa namba 067 558 1100. Hapo muda wote unaweza kunipata nikiwa mtandaoni.
Amecheka. Imeisha hiyo. Twende kweli dagaa. Haya, huyo ni dagaa bwana. Tunarudi kwa huyu mwingine, huyu anaitwa Firangi.
Ngile ngile.
Firangi. Hivi ni Firangi, Filangi.
Yaani ni Firangi.
Firangi. Filangi.
Kama ukienda Pemba kule watakuita Filangi, watasema Filangi.
Wewe namba za simu wanahitaji wadau.
Kwa namba za simu unaweza ukanitafuta au ukanipata kwa 0754 46 19 68. Hiyo namba unaweza ukanitafuta popote pale muda wote, unaweza ukanipata. Na kama kuna mtu yoyote labda anaweza amependa kazi yetu, tunakuomba sana uwe nasi na utuangalie kwa umakini, na kama kuna mdhamini yoyote atudhamini. Sisi ni watoto wake, tunahitaji, hatuna mdhamini wa aina yoyote, tukiwa na director wetu anaitwa Kiatu TV, popote tunakanyaga na ni mwanga kwa jamii. Asante.
Eh bwana, unajua mtaani kumewaka moto, mtaani kumeungua, hamna ajira.
Janeti, niletee mtoto.
Kwa hiyo vijana hawa wanahitaji support. Wanahitaji support kubwa kwa sababu mtaani hakuna ajira. Ndio maana vijana wameamua wajitengenezee wigo waweze kuweka mambo yao safi.
Ngwengwe.
Na hawa wote mimi najua huwa sijawahi kuzalisha kitu kibovu. Mimi bwana, katika kundi langu napokea watu wa aina zote. Zote. Yaani mimi mtu yote nampokea. Ila tu kuna masharti yake. Kama unatumia, unagonga vile vitu vile vyenyewe vile vikali vikali vyepesi, kama unatumia, ukija hapo nataka vivue. Tunagonga mzigo tu. Ukitoka nje ya ukuta sasa, uko endelea kuvitumia. Hapa mwanangu hatutaki kuharibu tu. Sisi ni kioo. Sasa kioo inakuwaje hata tuvute? Kioo inakuwaje tu tunywe, tulewe? Sisi hapa tunatengeneza jamii iliyo bora. Ukitoka huko sawa tu.
Ndio.
Wewe
Musa tunampata kwa bibi Diana.
Kwa majina naitwa Musa AK Mkungile Jukuu la Senga. Kama unavyoniona hapa, simu yangu mimi 0620
na no, unatutajia uongo hapa pumbavu wewe. Una adabu.
Be mwache be.
Hata sema simu yangu imeongea kwenye maji.
Una namba ya simu?
Simu yako iko wapi?
Kituko tu.
ipo pale
Sasa imeongea kwenye maji.
0620 37 73 28,
Tulia, anza upya. Anza upya.
Kana simu.
Bye.
0620 37 73 28.
Hivi imetimia kweli?
Ya bibi.
Haya.
Aya sawa, anza mwanzo. Mengine Halo washikadau, shout out sana. Mimi mwenyewe hapa nina namba za simu, sinione hivi mdogo mdogo. Natisha kama njaa. Namba zangu za simu ni hizo hapo.
Hujaweka mic huko unaongea.
Nini sasa? Umekunya au kuna mtu kajamba hapo? Ah, kacheka kama senga mwanangu.
Namba yangu ya simu utaziona kwenye skrini yako 0620 37 73 na 28.
Kwenye
Tuma WhatsApp kwa namba zangu hizo.
Nicheke niishi miaka mingi mimi.
Namba za simu zinapita kwenye nini?
Skrini yako.
Kwenye skrini yako afu tena.
Tuma
Afu hapo hapo tuma WhatsApp. Hiyo imeenda.
Imeenda hiyo.
Hiyo imeenda.
Hey, Yero, Yero, twende pale kati pale. Pale kwa kirabu pale. Twende, twende tukapate common. Hebu kiende, twende, twende.
Wagwan. Gonga Dundo Bobo. Q47 right here. Chuviri Baddest right here alongside Baba Ziggy. Hey. Pull up, pull up, pull up. Bukoba Tumbe happening on this one. TZ 255. Hey.
Yo. Timberland buti, jeans Gucci, shirt LV na mchopeo mloka wea. Say pull up kwa machizi wangu wa mtaa, say pull up kwa machizi wangu wa mpapua, say pull up kwa machizi wangu wa mtaa, say pull up kwa machizi wangu wa mpapua. Wamekumiade au umemiadiwa, wamekufyade au umefyadiwa, wamekupwikida au umepwikidwa, wamekushikida au umeshikidwa. Tunasema pull up kwa machizi wangu wa mtaa, say pull up kwa machizi wangu wa mpapua, say pull up kwa machizi wangu wa mtaa, say pull up kwa machizi wangu wa mpapua. Wamekumiade au umemiadiwa,